Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amanata wa balagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalatin wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allahi thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khala ba'duhum ila ba'din qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi 'inda rabbikum afala ta'qilun awala ya'lamuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Sadaqallahu alazim. Tunaingia leo katika aya ya 65 katika sura hii ya pili, aya ambayo bado iko katika mtiririko wa vituko vya wana wa Israeli. Baada ya kumaliza kisa cha ng'ombe na tukamalizia na sababu ya wana wa Israeli kuamrishwa kuchinja ng'ombe, aya zifuatazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhutubia au anatuelimisha Waislamu juu ya ule uaminifu wetu mkubwa na mapenzi tunayokuwa nayo na watu wa dini nyingine. Kama vile tunavyojiona sisi tuna imani, tunamfahamu Mwenyezi Mungu, tukaamiliana kwa upole na ustaarabu, basi huwa tunawachukulia binadamu wote ni sawa, wote waungwana, wote waelekevu. Hatutaki kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu anajua kuna wengine wanafahamu kila kitu kuhusu ukweli wa dini, lakini ile kuikataa wanaikataa kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya. Sasa Allah akisema kwamba msiwafanye vipenzi, ana maana yake. Kwa hiyo aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema afatatmauna an yu'minu lakum, hivyo nyinyi waumini mna tamaa kubwa.
Aya 78, aya 78.
Naambiwa nimerukiza kweli, inshallah sawa. Wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha, na kumbukeni mlipoua nafsi mkawa mnatupiana tupiana kosa kuhusu mauaji hayo, kaua fulani na fulani asema sio mie ni fulani. Likaenea hilo suala katika familia zote au koo zote za wana wa Israeli. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kulitoa hilo ambalo mmelificha. Faqulna dribuhu biba'dhiha, tukasema basi mpigeni huyo marehemu kwa sehemu ya huyo ng'ombe mliyechinja au mtakayechinja. Kadhalika yuhyi Allahu almauta, hivyo ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anataka kukufahamisheni namna gani anavyofufua kiumbe aliyekufa. Wayurikum ayatihi, na pia kwa njia hii anakuonyesheni alama zake muweze kumfahamu ana uwezo kiasi gani. La'allakum taqilun, ili mpate kufahamu hizi habari zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu zikae vizuri kwenye akili zenu. Thumma qasat qulubukum, Alafu baada ya miujiza yote hiyo, baada ya aya zote hizo, bado nyoyo zenu zikawa ni ngumu, hazikulainika kiimani, angalau zikapata unyenyekevu wa kumheshimu na kumtii Mwenyezi Mungu. Thumma, kesha baada ya miujiza yote hiyo kuonyeshwa, qasat qulubukum, bado nyoyo zenu zikawa zimesusua. Min ba'di dhalika, baada ya kuonyeshwa hayo mlioonyeshwa, fahia, kwa hivyo nyoyo zenu hizi kalhijarati au ashaddu qaswa, zikawa ziko kama jiwe vile, au ugumu wa nyoyo zenu mkubwa zaidi kuliko wa jiwe. Moyo wa mtu unakuwa mgumu kuliko jiwe. Kwa nini ikawa moyo mgumu zaidi kuliko jiwe? Kwa sababu wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu alanhar, katika mawe yako mengine hupasuka na yakabubujiza maji, mito ikatoka kwenye mawe magumu na makubwa. Wa inna minha, na hakika katika mawe lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, yako mengine hujipasukia tu, mawe makubwa magumu, lakini baada ya muda huzidiwa angalau na presha ya maji, yakapasuka na yakatoka maji nje ya jiwe. Wa inna minha, na hakika katika mawe lama yahbitu, yako mengine huporomoka tu mle yalimo, min khashyati llahi, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na Allah si mwenye kughafilika na hayo mnayoyafanya. Allah si mwenye kughafilika na hayo mnayoyafanya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaonyesha miujiza mingi mikubwa ya wazi kabisa, wakaishuhudia wana wa Israeli kwa macho yao. Lakini baada ya yote hayo walioonyeshwa, bado nyoyo zao kiimani hazikulainika, hamkuingia chochote katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi al-Qudsi al-Jalil, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, sio sehemu ya Qur'ani. Anasema yaqulu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, yabna Adam, enyi wanadamu, inni aqamtu samawati wal arda wama bainahuma, mimi nimejenga na nikasimamisha vizuri mbingu na vilivyoko mbinguni na ardhi na vitu vyote vilivyopo ardhini, na nikaandaa vitu muhimu baina ya mbingu na ardhi. Vyote hivyo nimevifanya bismin wahidin min asma'i, kwa jina moja tu miongoni mwa majina yangu. Ina maana ni neno moja limetumika kutengeneza vitu vyote hivyo na vikakubali, vikakaa katika utaratibu na nidhamu maalum. Lakini cha ajabu ni kwetu sisi wanadamu, Mwenyezi Mungu anasema fahal lastaqamat qulubukum bi alfi mau'idhatin min kitabi, mbona nyoyo zenu nyinyi zinakuwa ngumu, hazinyooki hata kwa mawaidha 1000 kutoka kwenye kitabu changu? Mbingu na ardhi na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi vingi mno, vimenyooka kwa kauli moja tu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na viko katika sam'an wa ta'a, vinasikia na vinatii, vinaheshimu amri ambazo vimepewa vitu hivyo. Lakini binadamu mgumu, amri nyingi zinakuja kwake, moyo wake haukubali kuzitekeleza, hauzipokei amri hizo. Inni aqamtu samawati wal arda wama bainahuma, mimi nimevisimamisha vitu vya mbinguni na ardhini na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. Bismin wahidin min asma'i, kwa kutumia jina moja tu katika majina yangu, vyote hivyo vimenyoka. Fahal lastaqamat qulubukum, basi mbona nyie nyoyo zenu hazinyooki? Binadamu yani, mbona nyoyo zenu hazinyooki? Bi alfi mauidhatin min kitabi, kwa mawaidha 1000 ya ndani ya kitabu changu. Yani kitabu cha Mungu kina maneno ya Mungu mwenyewe aliyeumba, na nyinyi kakuumbeni yeye. Hivi kweli hayawezi maneno 1000 yakanyoosha nyoyo zenu? Kwa hiyo Allah anasema na viumbe wake kwa njia nyingi. Nabii Musa ndo kama hivyo, alikuwa anasikiana sauti.
Au anawatuma mitume kama hawa wengi, akawapa maneno yake kwa kupitia vitabu vilivyoteremshwa kutoka mbinguni. Wanadamu hawasikii, wanadamu hawasikii kwa mawaidha mengi hayawanufaishi. Achilia mbali mawaidha kwamba ni maneno tu ya kusemwa na huwa anasema mtu kama sisi, katumwa tu waseme, lakini hata haya maajabu ya miujiza miujiza kama waliofanyiwa wana wa Israeli, kutengenezewa njia kwenye bahari, wakasalimishwa na mtu mbabe mwenye nguvu ya kila aina duniani hapa, halafu wakapewa mengi katika mambo ambayo ni maajabu, wakayaona kwa macho yao mpaka kufa watu wao na wakafufuka, bado haijawa mawaidha ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatupa sisi somo hapa kwamba hawa watu kawafanyia mambo mengi ambayo yalikuwa yasogeze imani zao, lakini hayakusaidia. Thumma qasat qulubukum, halafu zilisusua nyoyo zenu zikawa ngumu. Min ba'di dhalika, baada ya maajabu yote hayo niliyokuonyesheni. Fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, kwa hivyo nyoyo zenu nyinyi zimekuwa kama mawe vile, au nyoyo zenu ni ngumu zaidi kuliko mawe. Sababu ya kuonyesha kuwa nyoyo zenu ni ngumu kuliko mawe, wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu alanhar, hakika katika mawe yako mengine hujipasukia tu, ndani yake mkatoka mito, maji yakabubujika yakatiririka yakaenda mbali, mto ukapatikana. Maji yako kwenye jiwe chini kabisa, kwenye water table wanaita wataalamu wa maji, yanafanya fanya mpango kwa presha ya huko chini, yanatoboa pahala yakatiririka juu ya ardhi. Wa inna minha, na hakika katika mawe, lama yashaqaqu, yako mengine hujipasukia, fayakhruju minhu alma, kwenye jiwe hilo yakatoka maji. Kwa hiyo maji yana uwezo pia kupenya kwenye jiwe, lakini mawaidha ya Mwenyezi Mungu yanashindwa kupenya kwenye nyoyo zenu. Kwa hiyo nyoyo zenu ina maana ngumu kuliko mawe. Wa inna minha, na hakika katika haya mawe, lama yahbitu, yako mengine huporomoka tu katika nafasi zake yalimowekwa, na yanaporomoka min khashyati llahi, ni kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, kwa vyovyote vile Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kughafilika kutokana na hayo munayoyafanya. Fanyeni mpendavyo, lakini habari za ufanyaji wenu zipo. Mwenyezi Mungu atakuja kuweka siku maalum ya majumuisho, tathmini na malipo. Yani thumma qasat qulubukum, kesha zilisusua nyoyo zenu. Yani salabat qulubukum, nyoyo zenu zilikuwa ngumu baada ya kuonyeshwa miujiza yote hiyo. Ya maashara alyahudi, enyi Mayahudi. Fala yuathiru fiha wa'dhun wala tadhkiratun wala tadhkirun, kwa ugumu wa nyoyo zenu mawaidha hayaathiri chochote, wala ukumbusho mnaopewa hauathiri chochote nyoyoni. Inabaki vile vile, wanaingia kwenye mawaidha na nyoyo zao ngumu, na wakitoka hawajabadilika kwa vyovyote, wako vile vile na misimamo yao. Min baadi dhalika, hazikulainika nyoyo zenu baada ya miujiza yote mlioonyeshwa, bado mlibaki na misimamo ile ile ya jeuri na ushindani. Yani min baadi ru'yati almu'jizati albahira, baada ya kuona miujiza mikubwa ya wazi wazi, bado nyoyo zenu hazikuogopa wala hazikubadilika. Fahiya kalhijarati, kwa hiyo nyoyo zenu zimekuwa kama mawe, au ashaddu qaswa, au tuseme nyoyo zenu ni ngumu zaidi kuliko mawe. Yani baadhuha kalhijarati, baadhi ya nyoyo zenu ziko katika kiwango cha ugumu wa mawe. Wa baadhuha, na baadhi ya nyoyo zenu ashaddu qaswatan, zina ugumu mkubwa zaidi kuliko wa mawe. Ashaddu qaswatan min alhijarati, ziko katika hali ya ugumu zaidi kuliko mawe. Kwa hiyo kalhadidi, zinakuwa kama chuma, maana jiwe na chuma tofauti ugumu wake. Kwa hiyo ziko nyoyo kama mawe na nyingine ziko zaidi ya mawe kama chuma.
Wa inna min alhijara, hakika katika mawe, lama yatafajjaru minhu al-anhar, yako mengine ambayo kutokana na hayo mawe hububujika maji ya mito. Mito mingi asili yake ni kwenye miamba. Kwa hiyo kwenye miamba, mawe magumu makubwa, basi pia maji hupata njia yakatoka. Lakini kwenye moyo wa mtu njia ya kupenya mawaidha inakuwa ngumu, haipatikani, hampenyi kitu ndani ya moyo. Kwa hiyo kilichomo ndani ya moyo katika ukafiri na jeuri kimebakia kimefungiwa, hakitoki, na kilichoko nje ya moyo katika nuru ya imani kwa kupitia mawaidha na mwongozo, hapana nafasi ya kupenya yakaingia ndani. Moyo unakuwa huu wa aina yake. Yani maana yake Mwenyezi Mungu anasema wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, ai wa inna minal hijara, hakika katika baadhi ya mawe, tatadafaqu minha al-anharu al-ghazira, kwenye mawe hutoka maji mengi ya kutosheleza yakatiririka masafa marefu kwa muda mrefu, yakaendelea kutoka. Jiwe limeruhusu maji kupenya. Wa inna minha, na hakika katika baadhi ya hayo mawe, lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, yamo ambayo hupasuka na kutokana na mawe hayo yakatoka maji. Ai, maana yake min alhijarati, katika baadhi ya mawe, ma yatasaddau, yako ambayo yale mawe yenyewe huchanika au hupasuka, ishfaqan min azamati llahi, kwa sababu ya kuadhimisha au kunyenyekea ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Fayanbiu minhu alma, kwa hiyo kutokana na ule ulaini wa jiwe wa kumwogopa Mwenyezi Mungu, yanbiu minhu alma, maji hupata njia yakatiririka kama chemchem. Wa inna minha, na hakika katika mawe, lama yahbitu min khashyati llah, mengine huporomoka tu kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ai, maana yake wa minha, na katika hayo mawe, ma yatafattatu, yako ambayo hujiangukia tu, linameguka pande na likaanguka chini. Min ruusi aljibali, hukatika kutoka kwenye ncha za majabali na yakaanguka chini. Min khashyati llahi, hayo hutendeka kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Katika viumbe alivyoumba Mwenyezi Mungu duniani ni vingi. Kila kiumbe kinajua namna gani kumheshimu muumbaji wake. Kila kiumbe kinajua namna ya kumwadhimisha, kumheshimu na kumwabudu muumbaji wake. Kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. Kila kiumbe, sisi tunajivuna kwa ubinadamu wetu na werevu wa akili tulizonazo, lakini na viumbe wote aliowaumba Mwenyezi Mungu kawafanya wajitambue wao ni nani na wanamtambua muumbaji wao. Kwa hiyo na mawe nayo kwa ile khushui ya kumwogopa, kumwadhimisha, kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, basi yako mengine huanguka tu yakaporomoka chini. Falhijaratu, kwa maana hii mawe haya talinu, ina maana huwa yanalainika kwa aina fulani ya kulainika. Watakhshau, na mawe nayo hunyenyekea kwa namna fulani ya unyenyekevu wake. Wa qulubukum, lakini nyoyo zenu nyinyi, ya maashara alyahudi, enyi Mayahudi, la tataatharu wala talinu, nyoyo zenu haziathiriki kwa lolote wala hazilainiki kwa lolote. Yani mtu kuweka msimamo akasema bora niende motoni lakini suala fulani sifanyi, huyu uelewe ni mtu wa aina yake, kaumbwa tu kwenye umbile la binadamu mtu, lakini tuseme kama hana akili yoyote. Yani bora niende motoni maisha nsitoke, lakini niachwe nifanye nipendavyo. Hapa moyo huu hauna cha kusikia hata kimoja. Moyo umo kwenye figa ya binadamu, lakini mwenyewe anakuwa si katika ukamilifu wa binadamu walionao. Kwa hiyo wanaambiwa watu kama sisi katika kiwango kama hichi, muumbaji wao ndo anawaambia kwa hakika nyinyi mna mioyo migumu kuliko mawe. Maana mawe pia huwa yanaathirika kwa namna fulani za kumwogopa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa vyovyote vile mtakavyokuwa, wamallahu bighafilin amma ta'malun, Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kughafilika yakampotea hayo mnayoyafanya.
Fanyeni leo mtakavyo, lakini mbele kuna siku ya hisabu na malipo. Atakuja kufanya tathmini ya mlichofanya na atalipa kila kinachostahiki. Innahu ta'ala, hakika yake Mwenyezi Mungu mtukufu, raqibun ala a'malihim, ni mwenye kuchunga kufuatilia amali zao wanazozifanya. La yakhfa alaihi khafiyatun, kwa Mwenyezi Mungu hakuna kinachojificha, chochote kile kinachoonekanwa kuwa kina tabia ya kujificha, labda kwa udhaifu wake au kwa udogo wake au kwa wepesi wake. Unaweza kusema hichi kidogo labda kinaweza kikapotea kikasahaulika, hichi chepesi kinaweza kikapeperuka kikaondoka katika orodha, lakini Mwenyezi Mungu anasema yeye ni muhasibu mzuri sana, hapotezi kumbukumbu na hakuna ambacho kinamuhusu mtu fulani ikawa kimepotea siku ya hisabu kikakosekana. Yeye anajua na kahifadhi kila kitu. Wasayujazihim, kwa maana hiyo, kwa kuwa Mungu anajua kila kitu katika wanachotenda, maana yake ni mwenye kuwalipa tu. Wasayujazihim, atakuja kuwalipa tu, alaiha, juu ya hayo walioyafanya, yaumal qiyamati, siku ya Kiyama. Wa fi hadha, na katika maelezo haya, waidun wa tahdidun, Mwenyezi Mungu anakemea na anakamia. Ni kauli ambazo sio za mchezo. Fanya leo utakavyo, lakini iko siku tutaonana na nitakulipa unachokifanya. Kwa mtu yeyote ambaye moyo wake uko salama, kauli kama hizi huwa zinatisha, hasa akielewa ni nani katamka hizi kauli. Lakini kwa watu wababe kama hawa au wanaofanana na hawa, wanasema potelea mbali, tunatishana tu, si kweli habari hiyo na sisi hatuiamini. Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, kesha zimesusua nyoyo zenu baada ya kukuonyesheni yote niliyokuonyesheni. Fahiya kalhijarati, kwa hiyo nyoyo zenu zimekuwa kama mawe, au ashaddu qaswa, au ni ngumu zaidi kuliko mawe. Wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu alanhar, kwa sababu katika mawe yako mengine hububujiza mito mikubwa kutokana na mawe hayo. Wa inna minha, na hakika katika baadhi ya hayo mawe, lama yashaqaqu fayakhruju minhu alma, yako mengine hujipasukia tu na kwenye mipasuko hiyo yakatoka maji. Wa inna minha, na hakika katika mawe, lama yahbitu, yako mengine huporomoka tu yakaanguka chini, min khashyati llah, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wamallahu bighafilin amma ta'malun, na Allah hakuwa ni mwenye kughafilika yakampotea hayo munayoyafanya. Katika kipande cha maneno tulichomaliza aya zilizopita, kuna dondoo za faida mbili tatu. Alfaidatul ula, katika aya tulizokushamaliza mpaka hapo, tunapata faida ya kwanza ni kwamba nabaha kauluhu ta'ala, inatutanabahisha kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliyotumia, qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin, katika aya inayosema wa idh qala Musa liqaumihi, kumbukeni Musa alipowaambia watu wake, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqaratan, Mwenyezi Mungu anakuamrisheni muchinje ng'ombe. Watu wake wakamwambia atatakhidhuna huzwa, unatufanyia mchezo, unatufanyia kejeli, tunakuja na jambo tuko kwelini, wewe unatufanyia maskhara, wakati wa kweli unafanya maskhara. Qala, akajibu mtume wao, a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Tuchukue maana ya expressions za mitume na jinsi walivyokuwa wakatumia. Qala, kasema Musa, a'udhu billahi, ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu, an akuna minal jahilin, mimi kuwa katika watu wajinga. Mungu aninusuru na kuwa miongoni mwa watu wajinga. Hapa tunachojifunza au tunachotanabahishwa, ala anna alistihzaa, tujue kwamba hili suala la kufanya istihzai kwenye masala ya kweli, kwenye seriousness, wewe ukafanya istihzai. Tunachofunzwa sisi anna alistihzaa, hakika ya istihzai, biamri min umuri dini, kwenye jambo lolote katika mambo ya dini, jahlun kabiratun, ni ujinga mkubwa sana. Kwa hiyo tuko kwenye mambo ya dini, halafu Afanye mtu upuuzi, mchezo au kejeli, anakuwa akafanya ujinga katika ujinga mkubwa. Kwa hiyo wao walipomnasibishia Musa na istihzai kwenye jambo la dini, yeye akajikinga kwa Mwenyezi Mungu kufikia level hiyo. Sasa na sisi tunaonywa kwamba kwenye mambo ya dini maskhara hayatakiwi. Kutia mbwembwe zako ndani ya mambo ya dini, utakuwa wewe ni mjinga sana, Mwenyezi Mungu atakuchukia. Ndo maana yake. Waqad manaa almuhaqiqun min ahli alilmi, wamezuia au wamekataza wahakiki katika masala ya elimu, elimu ya dini. Wahakiki wa masala ya elimu ya dini wamezuia au wamekataza, wamepiga marufuku istimalu alayati, kutumia aya kaamthalin, kama mifano, yadribunaha fi maqami almazhi, mifano ambayo wao wanaitumia ikawa inasimama katika nafasi za mizaha. Yani ile aya unapoitumia uangalie, unaitumia aya halafu ndani ya hiyo aya unataka kujuzisha jambo au kusisitiza jambo au kuhimiza jambo au kuhamasisha jambo, lakini jambo unalolihamasisha ni lile la kipuuzi. Kwa mfano, mtu mwenyewe anafanya mambo yake ya ujana, halafu akasema hata Mungu anasema lan tanalu albirra hata tunfiqu mimma tuhibbun, toa unachokipenda Mungu akupende. Sasa hicho kinachopendwa chenyewe kwenye njia za maskhara, njia za batil, alafu mtu akawa anatumia mambo yake humo. Wale wamemwendea mtume wao kwa jambo ambalo ni kubwa kama tulivyoliona, ili wapate ufumbuzi kwa namna itakayokuwa inafaa. Sasa kama mtume wao angetumia nafasi ile kufanya jambo la upuuzi akawafanyia joki, ingekuwa akafanya ujinga. Kwa hiyo yeye ndo akajikinga kwa Mwenyezi Mungu kuwa katika watu wajinga. Tunajifunza hapa kwamba ndani ya masala ya dini hapaswi, hastahiki mtu kuingiza na yeye mbwembwe zake akafanya atakavyo, akajuzisha jambo lililokuwa halistahiki katika nafasi hiyo. Kwa hiyo wamezuia wanawavyuoni kufanya mizaha au kufanya mambo ya upuuzi ndani ya mambo ya kweli yanayohusu mambo ya dini, mambo ya sheria. Wakalu, na wakasema hawa wanawachuoni, innama unzila alquranu, kwa hakika imeteremshwa hii Qurani litadbiri walkhushu'i, ili sisi tutakapoisoma tuizingatie, kisha tunyenyekee kuyakubali yaliyomo ndani yake. La litasalli watafakuhi, sio kwa kutumia kwenye mambo yetu na tukafanya mambo ya upuuzi upuuzi, walmizahi na mizaha. Qur'ani imeletwa tuizingatie na yale yaliyomo ndani yake tuyatie katika matumizi, sio tuitumie sie kivyetu kwenye masala ya upuuzi upuuzi yanayokubaliana na matamanio yetu. Kwa hiyo kama Qur'ani imesema kila chenye kulewesha ni haramu, pombe, sasa wengineo wataitumia hiyo hiyo Qur'ani, Waislamu poa, wajuzishe, waseme ziko nyingine halali, hata Mungu mwenyewe anazipenda kwa sababu zimepimwa kitaalamu na kwa aya zikasomwa, kama tulivyopita kwenye aya ya nyuma ile ambayo wanawachuoni wale wengineo wale wanasema si lazima Myahudi na Mkristo amkubali Muhammad, anabaki tu na Uyahudi wake, anabaki na Ukristo wake, madam anaamini Mungu na anafanya mema, basi atakwenda peponi. Haya ni masala ya istihzai au ya hazli, upuuzi, na mtume wa Mwenyezi Mungu Musa kajikinga na hayo. Yeye kwenye kweli anabaki asimame kwenye kweli hata kama inachukiwa na watu wengi. Na ndio maana utakuta kwa sababu ya misimamo hii watu walioelewa haki ya Mwenyezi Mungu wengi Mwenyezi Mungu anasifia kwa sababu ya msimamo wao wa kulinda heshima ya dini. Basi watu waliokuwa hawakupenda ile heshima ya dini waliwaua mitume wengi na wengi wakawakadhibisha, kwa sababu wanayoyasimamia mitume watu hawakubaliani nayo. Wanasema sisi tuna taratibu zetu, tuna ilani zetu, tuna mipango yetu, tuna sharia zetu. Hasa hizi za Mungu zikafanyiwe kazi wapi na nani walioletewa? Asema sisi hazikutuhusu, dini yenu huko huko.
Kwa hiyo kama dini yenu huko huko, upuuzi usiingize humu kwenye aya. Wewe baki na yako, na wenye hizi aya waachie na yao, wazitumie kwa kiasi inavyomkinika. Kwa hiyo tunachofunzwa hapa, suala la mizaha kwenye masala ya hukumu za dini linakuwa ni ujinga mkubwa kupita kiasi usiostahimilika. Alfaidatu thania, faida ya pili katika aya tulizosoma hapa, alkhitabu fi qawlihi wa idh qataltum nafsan, lugha aliyotumia Mwenyezi Mungu kusemeshea watu kwenye kauli yake aliyowaambia wana wa Israel, wa idh qataltum nafsan. Na hapa tuna masomo tunaosoma, kuna funzo tunajifunza. Anawaambia wa idh qataltum nafsan, kumbukeni mulipoua mtu. Kaitumia kauli hii Mwenyezi Mungu lilyahudi almuasirina linabii sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anawaambia Mayahudi waliokuwa wanaishi zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mulipoua mtu. Sasa huyo mtu kauawa wakati wa Musa, hawa wamehusikaje na mtu aliyeuawa wakati wa Musa? Karine nyingi zimepita, hawamuelewi wao aliyeuawa. Lakini kwa nini wanasemeshwa waliopo leo kwa kauli ya kuwa kama wanafanya wao au wamefanya wao? Wa idh qataltum nafsan, hii Mwenyezi Mungu amewaambia alyahudu, Mayahudi almuasirina linnabii sallallahu alayhi wasallam, walioishi hizi zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqad jara ala aluslubi almarufi, na imepita katika uslubi wenye kujulikana, uslubu maarufu fi mukhatabati alaqwam, katika kuwasemesha watu kaumu kwa kaumu. Uslubu Mwenyezi Mungu anautumia huu mara nyingi kuwasemesha kaumu. Man tashabaha biqaumin, tumesema fahuwa minhum. Kwa hiyo kaumu ya watu wanaojishabihisha, wanaoenzi, wakatunza, wakaendeleza mambo ya watu wajinga, na wao ndo wanakuwa ndo wao wajinga. Ila kaumu ya watu ambao yamekuja mabadiliko, wakakubali kubadilika, wakaipokea haki ya Mwenyezi Mungu, na wao watasemeshwa katika kauli za watu wema kama ambavyo wa zamani walivyozipokea na wakazitunza, na hawa watakuwa ni kama wale. Kwa hiyo haya pia ni mafunzo kwetu, kuambiwa wana wa Israeli waliopo wakati wa Muhammad wameua mtu ni katika uslubu wa kuwahutubia watu wa umma mbalimbali. Idh, kwa sababu yansibu ila alkhalafi, Mwenyezi Mungu anawanasibisha na hao waliotangulia, ma faala salafu, na matendo walioyafanya waliotangulia. Idh kanu, kwa sababu hawa wanaosemeshwa kwa kauli ya wale, wao pia walikuwa sairina ala nahjihim, wanapita kwenye sera zao zile zile, manhaji yao ndio wanayoifanyia kazi. Tumetoa mifano mingi, kwa mfano iliyo hai leo, ukisikia serikali ya China inaadhimisha miaka 100 ya uhuru, maana hao waliopindua mpaka wakaleta uhuru na wakarithiana rithiana madaraka, ndo wale wale mpaka leo wanaenzi bado mapinduzi yao matukufu. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyoyapima mambo. Kwa hiyo kama na sisi tungelikuwa tunamshabikia Firauni kwa mfano, sema huyu ndo kiongozi, huyu ndo anayetufaa, tutachukua taratibu zake, basi ina maana na sisi ndo tutakuwa wafuasi wa Firauni. Yaumaidhin yasduru nasu ashtatan liyurau a'malahum, siku hiyo watu watapangwa vikundi vikundi vyenye sifa zinazofanana ili wapewe pamoja matokeo ya amali zao. Sasa Firauni ana na wafuasi wake mpaka leo watakuja kuwekwa pamoja. Luti naye na mambo yake, watu wake wale na mambo yao wako mpaka leo. Kwa hiyo siku hiyo Mwenyezi Mungu anawaweka pamoja. Wezi waloiba huko katika wakati wa Shuaibu na wengineo wakakata njia majambazi, na mpaka wa leo watawekwa siku hiyo pamoja, amali yao inafanana. Ndo maana yake. Ndo maana Mwenyezi Mungu akawa anawaambia nyinyi mmeua, kwamba nyinyi ni akina fulani, munaishi kwa sera zao. Kwa hiyo Uyahudi wa wakati huo wa nyuma na jinsi wenyewe walivyokuwa wakautunza na kuuenzi, ndo Uyahudi uliopo leo ule ule, wenyewe bado wanautunza na kuuenzi, wanang'ang'ania tu Uyahudi wao, hawataki kukubaliana na ukweli, ilhali na wao unawahusu.
Ndo maana wakasemezwa hivyo. Kuja kwa Muhammad na wao walilazimika wamkubali Muhammad, na kwenye vitabu vyao wanaambiwa wamemkuta habari zake zimeandikwa. Kujitenga kwao na kumkataa ndo kuendeleza hayo ya wazazi wao wa zamani. Kumbe wao walipaswa waukubali ukweli wapate salama ya Rahmani. Hiyo ndo maana yake wakasemezwa mume uwa mtu. Ina maana hawa na wale wa zamani ndo hao hao bado hawajabadilika. Wanazienzi manahiji zao watu wa zamani, na hawa watakuwa ni sawa sawa na wale wa zamani. Radhina bifi'lihim, wasasa wanasemeshwa kwa matendo ya watu wa zamani, kwa sababu hawa wa sasa wanaridhishwa na matendo ya wale wa zamani, yamewaridhi wenyewe, ndo maana wanayaenzi. Mungu anawahesabu hawa na wale ni sawa sawa. Wafihi, na katika kauli kama hizi, taubihun, ndani yake kuna lugha ya bezo, kuwabeza. Wa takriun, na lugha ya lawama, kuwatia lawamani. Hawa watu sio wastaarabu na hawajapatia kwenye hayo wanayoyang'ang'ania, wamekosea. Kwa hiyo ni lugha ya kuwabeza na kuwatoa maanani. Lilghabirin, hawa waliopo hivi sasa, walhadirin, na wanaoonekana. Alghabirin, waliokuja baada ya wale wa zamani, walhadirin, na waliopo hivi leo, bado wana msimamo wa kuwa hawakubaliani na utume wa Muhammad, na ilhali unawahusu, na Mwenyezi Mungu anawaorodhesha katika wabatilifu tangu wale wa zamani. Hiyo ni faida ya pili. Kama tunafahamu tufahamu, hatufahamu basi na tuwapende tu watu wabaya na tuwaenzi vile vile. Athalitha, faida ya tatu.